Maybe aliona ni nini msichana yake alikuwa na behave aje. Juu wakati alitoka, nilimuuliza, alisema alitoka, msichana alikuwa ameingia hapo kama siku 3 na yeye akatoka akaenda nyumbani.
Mi kulingana na Olivia nafikiri ni kama hakupata nafasi ya kujiexpress. For 3 days uwachwe peke yako kwa nyumba ukiwa na stress na umetoka kwa relationship yako ama marriage ni ngumu.
Hujambo watazamaji wa Ayo TV, nafahamika kama Ronald Sang na Ayo TV leo imetinga katika eneo la Kitengela, mtaa wa Milimani, kuweza kufuatilia stori ya Naserian Vivian aliyetrend hivi majuzi Jumapili baada ya kufanya kitendo cha kinyama cha kumkatakata mtoto wake mwenye miaka 2 kisha kula vipande. Nimezungumza na wanakijiji wa Milimani na wanatuelezea yaliyojiri Jumapili hiyo.
Naitwa Josephine Ogero, mimi ni jirani wake wa karibu, sio mbali vile. Kuhusu na Olivia, nilipata habari asubuhi hapa mtu akikuja kununua kitu hapa kwa duka yangu akisema kuna msichana amefanya nini, ameua mtoto. Na nikamuuliza ni wapi, akanionyesha, nikaona kumbe ni jirani yangu mwenye najua.
Okay. Sasa wewe mwenyewe ulienda katika eneo hilo la tukio ukashuhudia yale mambo?
Nilienda baadaye kama mwili ishatolewa ya mtoto.
Okay. Sasa umekuwa ukiishi eneo hili kwa muda upi?
Saa hii niko na mwaka 2 hapa.
Okay. Unaweza sema nini kuhusu huyo mwanamke mwenye alifanya hicho kitendo?
Naweza kusema ni mbaya kwa sababu sio vizuri kitendo kama hiyo kutendeka kwa familia. Pia inaharibia sifa ya familia. Hiyo sio kitendo kizuri, lakini tunaweza sema pengine msichana hakukuwa anajua kenye anafanya. Tulisikitika kwa hiyo.
Okay. Olivia Naserian ashaifika kwako ama kununua kitu katika duka lako?
Amewahi kuja akanunulia mtoto wake huyo switi wakipita kwa barabara tu wakienda.
Akakwambia nini ama uliona tabia yake?
Sikuongea na yeye, ni kitambo.
Okay.
Sikuongea na yeye kitu yoyote, walikuwa karibu watu wawili watatu wakipita. Lakini yeye mwenyewe akaingia na mtoto wake kwa duka hapo hivyo nje akanunua hiyo switi.
Okay. Ilikuwa ni saa ngapi ulipopata taarifa hizo?
Ni kitu kama saa 3:30 asubuhi.
Okay. Sawa sawa. Na unaweza sema nini kuhusu wazazi wa Olivia?
Kenye naweza kuambia wazazi wa Olivia, wajipe moyo, wavumilie, maneno huwa inatokea tu vile mtu kujua, lakini kenye naweza sema sana vile mama alitoka, maybe aliona ni nini msichana yake alikuwa na behave aje. Juu wakati alitoka, nilimuuliza, alisema alitoka, msichana alikuwa ameingia hapo kama siku 3 na yeye akatoka akaenda nyumbani.
Msichana huyu ameolewa? Olivia?
Ameolewa
Okay. Ako na watoto wangapi?
moja.
Okay. So unaweza kuwashauri vipi wale mabinti wadogo wenye tuseme wako na changamoto za maisha na unaweza kuwashauri vipi?
Naweza sema wasichana wadogo waone hiyo kitendo, yaani iwe kama funzo kwao, hiyo sio kitendo mzuri, juu inaweza kuharibu familia yao, plus yeye mwenyewe hata kuja kupata makao mazuri kwa sababu ametenda kitendo mbaya sana. Na wavumilie mahali wameenda, kama wameenda wamepata mambo ni magumu, hawezi kaa hapo, avumilie na hayo, akae, anaweza toka ndio, lakini asifanye kitendo mbaya. Awe mtu wa kuvumilia.
Olivia alikuwa ameolewa kwa muda upi? Amekaa kwa ndoa sana ama ni mtu ameolewa tu juzi juzi?
Hapo siwezi sema kwa sababu siwezi jua. Mimi sikukua hapa sana nijue ni lini aliolewa na amekaa muda mgani.
Mliweza kuongea na wazazi wa Olivia?
Niliongea na mama.
Mama akakwambia nini?
Akaniambia yeye ameshangaa alikuwa ameenda nyumbani na akaitwa na akalala kwa jirani, akafika usiku akalala kwa jirani ndiye akakuja kwake.
Kama familia yake na Olivia wako na watoto wangapi?
Wako wasichana wawili vile nasikia.
Kwa majina wanaitwa nani?
Naitwa Christine.
Okay.
Yeah.
Umekaa eneo hili kwa muda upi?
Nimekuwa hapa for 5 months now.
Yeah.
Unamfahamu Olivia Naserian?
Olivia namfahamu tu kwa kumuona.
Ushaimwona mara ngapi wewe?
Naeza sema hapa kwa duka ya mamangu nimereceive customers wengi sana na siwezi pata nani ni nani, lakini wakati niliona picha yake online niliweza kujua ni msichana mwenye ashawahi kuja kwa duka yetu.
Umekuwa mkazi huku kwa muda sasa na najua umesikia tu kutoka kwa watu ni nini chaweza kuwa kinamsumbua Olivia. Umesikia nini kutoka watu?
Okay, kulingana na sources zenye imetufikia sisi kama majirani, tuliweza kupata taarifa asubuhi ya kwamba msichana ameweza kutendea mtoto wake kitendo cha unyama, na hiyo ilitokana na ni kama alikuwa na shida kutoka kwake kwa sababu alikuwa ndiye amekuja kwao from her marriage. So alikuwa amekaa tu nyumbani for 3 days, na wakati huo nafikiri hakukuwa na watu around, na nafikiri maybe hiyo kitendo ndiyo akifanye ili ni kama alikuwa na stress mingi na ni kama hakuwa na mtu wa kuongelesha. So wakati mi nasikia mamake alikuwa ameondoka kidogo, venye msichana aliingia na mama akatoka, na ni kama mama alikuwa amepanga kutembea, like kutravel. So alitoka na huo msichana wao mdogo. So akamwacha yeye na mtoto wake, Olivia na mtoto wake, and there was a, kulikuwa na cousin yao kijana hapo kwenye boma, lakini hakai kwa nyumba hiyo kubwa.
Okay. Sasa wewe mwenyewe ulifika katika eneo hilo la tukio?
Mimi sikufika.
Mbona?
Nilikuwa traumatized, niliogopa, nilishtuka sana. Na kukua kwa like kwa maisha, ukiwa umepitia maneno magumu katika maybe kwa marriage yako, utaogopa hata wewe mwenyewe kufika mahali kama hapo, kwa sababu mara wanasema ni marriage, mara depression, mara wanasema kulikuwa na ni kama kulikuwa na alikuwa ameingiwa na pepo, hatujui. So mimi personally niliogopa. Wakati tulikuja tukaambiwa hiyo taarifa ilini affect, sasa niliogopa.
Kenya sasa kuna vitu vingi sana weird vinaendelea. Tumesikia story ya Pastor Mackenzie, tumesikia tena story ya Olivia na zingine. Umeweza kuzungumzia mambo ya pepo. Je, fafanua kidogo, yani.
Okay, sijui pepo ni kama it's like a spirit. Ikikuingia sasa sijui, siwezi sema, hiyo nimetoa kwa watu venye wamesema ni kama ni it's an element of cultism, there is cultism involved. Sasa siwezi jua. Hiyo nimesema tu kulingana na venye watu wanasema kwenye social media. But siwezi jua ni nini, but according to me kwangu naweza sema ni depression. Alafu unajua kama mama kuna ile kipindi ambacho unapitia ukishapata mtoto, tuseme ulikuwa pregnant, ukapitia mambo magumu. After umepitia hiyo mambo magumu, like ulikuwa haukukua sawa relationship wise kwenye ndoa yako. Sasa ukishazaa mtoto, hiyo kitu inaweza kufanya kama hukupelekwa counseling, inaitwa it's called postpartum depression. Kuna vitu mingi tunaweza conclude, hatuwezi sema, but I think sisi kama wasichana tunafaa counseling. Counseling na wakati mwingine tunafaa kama tunakuwa na shida kwenye marriages zetu, relationship zetu, tunatafuta counselors kama sisi kama wasichana. Kuwa kama mama, mimi ni mama na wa mtoto mmoja, niko na kijana. Na ningekuwa ni kama niko na, ingekuwa ni mimi niko na hiyo stress, ningechagua kutake time. Like ningetulia, nijiunge na wale watu ambao wako positive, positive in terms of hawaongei vitu negative, like hiyo environment ikue conducive, ikue ile welcoming for me, ile ya kunikaribisha. Na niweze pia kupata mahali penye naeza air out my issues. Like nitaongea, I can talk anything mpaka venye itanitoka. Mi kulingana na Olivia nafikiri ni kama hakupata nafasi ya kujiexpress. For 3 days uwachwe peke yako kwa nyumba ukiwa na stress na umetoka kwa relationship yako ama marriage, ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu sana. Naweza sema hivyo.
So hivi karibuni ndoa ya Olivia ilivunjika.
Hivyo ndio mi nasikia ndoa ya Olivia ilikuwa imevunjika na akakuja kwake kwa mzazi, kwa mama yake hapa kwao. Na sasa venye alikaa hivyo hizo siku 3, na tunasikia amefanya kitendo yenye hatukuwa tuna expect. Nasikia ni msichana mpole sana, ni mtu huwezi expect afanye hivyo. Sasa imekuwa ngumu sana kwetu sisi. Na kama msichana, kama mama, relationship si rahisi. Ukiona ni ngumu kuja kwenu, lakini tafuta hata unaweza kaa kando na mtoto wako kidogo. If you feel like ni kama inakufanya ile hasira ambayo umetoa kwa mzee wako ikufanye ikuingie, unachapa mtoto ama unaanza kukua na ile unakuwa violent na mtoto wako, unajidetach, like jitoe kabisa. Unaweza kaa kando na mtoto, wachia mtoto hata mama, na utoke kidogo, ukae mahali na marafiki zako, but usifanye maneno mabaya. Usiende ukue like kama wale ati mlevi kwa sababu unapitia, umetoka kwa marriage ilikuwa difficult kwako, unaelewa. Sasa nafikiri tu vitu ni mingi ya kusema, lakini end of the day we need counseling. We need counseling katika marriages zetu, na kama mko na shida kwa relationship, endeni for counseling. Mkishaelewana kama mume na mke, kila wakati mnapata shida, endeni for counseling. Na kama unaona haiwezekani, enda kwenu ukae na mama yako.
Kabisa.
Kaa na mama yako. Kaa tu hata kama kukuaje, kaa na mama yako.
Usivumilia toxic relationship.
Usivumilie a toxic relationship. Hata huko unaweza uawa. Huyo mtu akikuua, alafu mzazi wako asiatalia sana. Rudi kwenyu ukae, na ukiona kwenyu pia huwezi, na unaona hiyo kitu inakuingia venye nimesema ya kufanya hiyo hasira yenye umekuwa nayo unateremshia mtoto. I don't know, just find people to talk to. Find people to talk to, na with time utaheal. Na hakuna, dunia iko hivyo. Unaamka, jitume, jitume, fanya kazi yako, just get busy. Get busy, hata utafikiria kukuwa na vitendo kama hii. Ingia social media, soma motivational things, sikiza vitu za Mungu. Sana sana kwanza God ndio utamkimbilia, usikimbilie binadamu. Kimbilia tu Mungu. Wasichana wadogo kama mimi, mi kwa sija, niko hapo late 20s, very late 20s. Run to God, just know God. Ukijua Mungu ni hivyo tu. Ukiwa unapitia magumu ama ukuwe na furaha kwa relationship yako, kimbilia tu Mungu. Whatever the outcome, unaona Mungu hakujibu maombi yako venye ulikuwa unataka, usiforce. Naye rudi nyumbani na usikuwe na ile self-esteem issues. Nasikia alikuwa na self-esteem issue. Hii ndio wakati yenye anafaa kulearn kujipenda. Angelearn kujipenda na apende mtoto wake kabisa. Na angeglow, angekaa vizuri, hata angeonekana na watu wengine better kuliko penye alikuwa ametoka. Angeonekana. Lakini sasa nafikiri tu hakupata time ya kujiexpress. It is sad as a neighbor, na nilisikia vibaya sana. Kabisa tu, like hata nililia sana. Na kama msichana unapata ukiwa umepitia changamoto mingi katika relationship yako, na siogopi kusema, people will call you. Na watu watakupigia simu. Umeona kenye imefanyika? Umeona kenye fulani huyo jirani yenyu amefanya? Umeona, tafadhali don't fall a victim of that. Like you'll have, Like me, I thank God, utakuwa na watu ambao wanakuongelesha, cousins, aunties, neighbors, those neighbors like wenye penye umekuwa kitambo, wanakupigia simu, wanakujulia hali, wanataka kujua unaendelea aje. Sasa like wanataka hawataki kukuona ukikuwa na such things, yani ufanye kitu kama kitendo kama hicho. So hiyo stress ikikuingia, una learn tu kujiprotect na vitu negative kabisa kwa maisha yako kama msichana. Na ukiona ni ngumu, vumilia, just hope to God, everything will work.
Nimeweza pia kuzungumza na wenyeji wa Kitengela na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Boniface Alimasi.
Na unafanya kazi gani?
Mimi ni mwendeshaji pikipiki na kazi za jua kali hapa Kitengela. Kusema kweli, hicho ni kitendo cha unyama, kitendo ambacho hata sisi wana bodaboda hakijatufurahisha kufikia mambo na mauaji imekithiri. Ukiangalia hapa kwanza eneo letu la Kitengela, hapa juzi tumekuwa na mauaji katika hiyo, tukianza kuangalia hapa Pizza Inn kulikuwa na mauaji. The same same week tumepata mauaji tena ya huyo mwanadada, whereby serikali ya Kenya inafaa ishughulikie hii maneno, mambo kuhusu mauaji iondolewe mbali, sababu huyo mwanadada hajafanya kitendo ambacho kifurahishi. Ingewezekana hata afungiwe tu milele juu hata akionekana anaweza rudia hicho kitendo.
Kwa majina naitwa Wasiwasi, niko katika mji wa Kitengela. Mimi ni mwanabodaboda. Kwanza ningependa kuliongelea haya maneno ambayo yanakumba Kitengela. Saa hii Kitengela tukiangalia vizuri ni town ambayo imegrow sana, na harakati venye town ina grow, naona mauaji yanatekelezwa katika mji wa Chang'ombe hapa Pisain karibu na Rubis petrol station, na inafanyika hadharani mbele ya serikali. Tunaona police station ikiwa hapa karibu, na hizi mienendo zote ambazo zinatendeka karibu na police station, na hizi juhudi ambazo tunayapitia sisi wenyewe, sisi kama wanabodaboda, sisi ndio tunapata hizi visanga, tunayakaribia kama sisi ndio security hapa. Maskari pia ni masecurity, wako na bunduki, wamepewa kila kitu, lakini haya maneno yanafanyika ni bodaboda ndio wanawaletea information. Juzi hapa ninaona mwanadada bado alikuwa mdogo sana kulingana na umri. Kukaa na mtoto ni kama alilazimishwa kukaa na mtoto, akaona maisha imekuwa ngumu na harakati ya bei ya unga pia, unaona mama akaona wacha kule maini ya mtoto na mara ya mtoto. Watu wa Kitengela wamekuwa wanyama, wanakula maini ya mtoto, wanakula paka mara. Surely kama unaweza zaa mtoto na ukule mtoto wako, alafu unasema mtoto ni wako, si upeleke serikali? Sababu serikali, siri ya serikali inamaanisha wanaweza lea hao watoto, sababu wao ndio wako na mamlaka yote katika hii dunia ya Kenya. Na hizi sanga zimekumba paka sijui wapi. Saa barabara kabisa, mimi ningependa kuliongelea hii maneno nikiwa na machungu sana. Sisi ni wanaume ndio hatujui kuzaa, lakini tuko na machungu kuangalia mwanadada ambaye amezaa mtoto kutoka kwa tumbo yake, anaweza kuwa nyonge mtoto na kule mpaka maini. Bwana OCS bali huko, Bwana Governor Kitengela Kajiado, unanielewa vizuri eh? Security mko nayo ya kutosha. Hizi janga la Kitengela ambazo zinafanyika hapa, mnafaa muangalie na mupeane guidance and counseling kwa hao wanaume wenye wanataka kuoa, kwa hao wanawake wenye wanataka kuenda kwa ndoa zao.
Nikiripotia Ayo TV toka kijiji cha Milimani, mtaa wa Kitengela, nchini Kenya. Jina langu ni Ronald Sang.